Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku, huenda dili yake ya Ujerumani imeweza kufungua milango mingi na kutuonyesha ni jinsi gani ameweza kupiga hatua na kufanya mafanikio makubwa, hasa hasa kupata game za nje ardhi ya Tanzania. Twaha Kassim Kiduku ameonekana mara kadhaa akituachia video mbalimbali akiwa anafanya mazoezi ya haja. Inaonekana kabisa ni mtu ambaye anajiandaa na pambano la hivi karibuni. Mazoezi hayo kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, na hata baadhi ya video ambazo ameziachia kwenye ukurasa wake wa Instagram zinaonyesha ni jinsi gani amepanda ndege na kujifunza kula vyakula vya mataifa mengine. Hajaweka wazi kwamba ni wapi alikuwa anakula vile vyakula, lakini baadhi ya watu ambao inaonekana wa karibu wamejaribu kutuambia kwamba ana pambano hivi karibuni ambalo litafanyika nchini Urusi. Sasa katika ardhi ya Urusi, Kiduku ambaye hivi karibuni tuweza kumshuhudia akipoteza pambano lake la kimataifa pale nchini Ujerumani, ubingwa ambao alikuwa anawania ni ubingwa wa GBC, yani Global Boxing Council World kwenye Super Middle, pambano ambalo alipoteza kwa point kwenye raundi 12 dhidi ya bondia Jogan Dubastin. Sasa tetesi za ndani zinasema kwenye Super Middle Twaha Kassim Kiduku amepewa Mrusi ili aweze kufanya pambano la hivi karibuni, na ndio maana amejichimbia kuingia mazoezini ili aweze kujiandaa kutokana na pambano hili kuwa karibu. Tetesi hizo zinaonyesha kwamba Twaha Kassim Kiduku amepata bahati ya kucheza na bondia ambaye alishawahi kumtwanga Mfaume Mfaume pale nchini Urusi, ambaye anafahamika kwa jina la Rizvan Erkanov, pambano ambalo linasemekana litapigwa raundi 12. Jambo la ubingwa bado halijawekwa wazi, lakini pambano hili inasemekana lipo na ndio mnyama ameingia kujifua kwa ajili ya pambano hilo. Sasa baada ya sisi kupata hizo za ndani, ikabidi tuangalie profile ya Rizvan tuone je, anaweza akawa mpinzani sahihi kwa Twaha Kassim Kiduku kwa sasa, lakini pia rekodi yake jinsi ambavyo wameweza kuishi na kucheza ilikuwaje. Lakini kwa mujibu wa rekodi zake ni kwamba mwaka 2021 alipata bahati ya kucheza na Mfaume Mfaume, pambano ambalo Mfaume Mfaume alienda nchini Urusi. Kwenye pambano hili Mfaume Mfaume alipoteza kwenye raundi ya pili baada ya kupigwa technical knockout kwenye raundi 8. Na sasa bondia huyu amepewa Twaha Kassim Kiduku, na hii inakuwa kama Kiduku amepewa mtihani wa kuweza kulipa kisasi ambacho kilikuwa kimeachwa kwa Mfaume Mfaume. Huyu Rizvan ambaye anapewa upato wa kucheza na Twaha Kassim Kiduku, yeye kwa mujibu wa BoxRec ana hadhi ya nyota 1.5 kwenye uzito wa super middle, akiwa anashika nafasi ya 188 kati ya mabondia 1723. Katika ardhi ya pale Urusi anashika nafasi ya 13 kati ya mabondia 66. Ana jumla mapambano 16, ameshinda 14, amepoteza mawili, akiwa hana sare hata moja. Kwa mwaka 2024 ambao umekwisha, alipata bahati ya kucheza jumla mapambano matatu. Kati ya haya matatu ambayo amepata bahati ya kucheza, ameshinda moja pekee na kupoteza mapambano mawili. Pambano la kwanza ambalo alicheza lilikuwa mwezi wa pili mwaka 2024 dhidi ya bondia Pavel Striling pale pale nchini Urusi. Mwamba alipoteza kwa kupigwa technical knockout raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Pambano lake la pili amecheza mwezi wa 8 dhidi ya bondia Belkad Nurmbevo, pambano ambalo alipata ushindi wa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Na pambano lake la tatu kwa mwaka 2024 ni lile ambalo amecheza Desemba 7 dhidi ya bondia Islombak Mumivo, pambano ambalo lilipigwa nchini Urusi. Kwenye pambano hili alipoteza kwa point. Kwa hiyo mwaka 2024 kwenye mapambano matatu ambayo amepata bahati ya kucheza, amepoteza mapambano mawili na kushinda pambano moja. Alipoteza kwenye raundi ya kwanza kwenye pambano la kupigwa raundi 10, lakini akaja kushinda kwenye pambano raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8 na akaja kupoteza kwa point. Huyu bondia ndio amepewa Twaha Kassim Kiduku kucheza naye pambano la hivi karibuni ambalo yeye mwenyewe Twaha Kassim Kiduku na management yake bado hawajaweka wazi, lakini kuna tetesi za Twaha Kassim Kiduku kuelekea nchini Urusi kucheza na bondia huyu Rizvan. Mafanikio yake kwenye boxing tangu ameanza mwaka 2027 hajawahi kutoka nje ya ardhi ya Urusi, lakini ni bondia ambaye bingwa wa WBO kwenye Young, ubingwa ambao aliupata mwaka 2020 baada ya kumchapa Roger Guerrero, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Hizi ndio rekodi za Rizvan. Twaha Kassim Kiduku kwa upande wake ana rekodi zipi ambazo anaenda kukutana na huyu mwamba? Wote wako kwenye super middle. Twaha Kassim Kiduku ana hadhi ya nyota 2, wakati huo Rizvan akiwa na hadhi ya nyota 1.5. Twaha Kassim Kiduku anashika nafasi ya 100 64 kidunia kati ya mabondia 1722, wakati Rizvan akishika nafasi ya 188 kidunia. Twaha Kasim Kiduku anashika nafasi ya 4 katika ardhi ya Tanzania kati ya mabondia 31, ana jumla ya mapambano 35 akiwa ameshinda 24, amepoteza 10 na kutoa sare pambano moja. Kwa mwaka 2024, mwaka uliopita, Twaha Kasim Kiduku amepata bahati ya kucheza mapambano mawili pekee. Pambano la kwanza alicheza mwezi wa 4 tarehe 11 dhidi ya bondia Hypert Thing, bondia kutoka nchini India, pambano ambalo lilipigwa nyumbani kwao pale Morogoro, ukumbi wa Tanzanite Hall, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Lakini pambano la pili kwa mwaka 2024 ndio lile ambalo Twaha Kasim Kiduku akakwea mwewe kuelekea nchini Ujerumani na akapoteza kwa point kwenye raundi 12 dhidi ya bondia Jagon Dobastin. Yes, huyu Rizvan ni mpinzani sahihi kwa Twaha Kasim Kiduku katika ardhi ya Urusi, na endapo wakali hawa wawili watakutana na rekodi ambazo nimekupa, nani anaweza kupata matokeo ya ushindi kati yao? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Twaha Kasim Kiduku amejichimbia kwa ajili ya hili pambano ambalo inasemekana ataenda kucheza nchini Urusi.
Mina ngizokutshela kayi-one. Engithi one man side to side. Zambamba. Ebathi mina ngizokutshela kayi-one. Engithi one man side to side. Zambamba. Uga motherfucker. Uga motherfucker. Zambamba. Uga motherfucker. Uga motherfucker. Wapyonse. Shaya uthi I mine. Shaya uthi I mine.
Baba, uyambona uyababa, shaya uzothi ayithuma. Baba, phetha amakhaya amaningi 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 amaningi. Sankelina santata, shake monati wankata, mara kwampata.
Mina ngizokutshela kayi-one. Engithi one man side to side. Zambamba. Ebathi mina ngizokutshela kayi-one. Engithi one man side to side. Zambamba. Uga motherfucker. Uga motherfucker. Zambamba. Uga motherfucker. Uga motherfucker. Wapyonse. Shaya uthi I mine. Shaya uthi I mine.
Baba, uyambona uyababa, shaya uzothi ayithuma. Baba, phetha amakhaya amaningi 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 amaningi. Sankelina santata, shake monati wankata, mara kwampata.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.